Kwa wadogo, fungua moyo wako mahali ulipo, ili Roho apate kunena nawe mchana wa leo. Kipindi kilicho mbele yetu kwa ajili ya neno la Mungu, basi shika Biblia yako. Hebu nione Biblia kila mmoja aliyo nayo aiinue juu kabisa, nione kwamba kweli watu wamekuja mbele za Mungu kwa kusudi hilo la kumwabudu na kusikia neno lake. Juu kabisa nione. Haya, shusha. Wala ambao hawana Biblia mkononi, hebu nione mikono yao iliyo inyoke juu. Huna Biblia mkononi, huna nakala. Nyosha tu kwa uaminifu kabisa. Haya, hebu mjitahidi mnunue Biblia. Unapokuja mbele za Mungu uwe na neno la Mungu mikononi mwako. Hata pamoja kwamba una soft, lakini hard copy ni nzuri zaidi. Una Biblia kwenye simu ndio kulingana na teknolojia, lakini ukiwa na hard copy pale ni yani hiyo ndio nzuri zaidi. Kwani kwa sababu Biblia iliyo ndani ya Biblia ndani ya simu yako kwanza haina rejea, kwamba usome hapa ulinganishe fungu hilo na fungu fulani ambalo limekuelekeza kwamba Marko 5 fungu la pili, nenda tena katika Kutoka sura fulani na fungu fulani ulinganishe. Ndio uzuri wa hard copy. Uwe na soft hiyo sawa, lakini uwe na nini? Itapendeza sana. Nunua Biblia. Hata mtu unapokwenda, unapotoka nyumbani kwako unakuja mahali hapa, mahali ambapo Bwana ameamua, amepachagua ili apakalishe jina lake. Huko njiani wanapokuona umeshikilia Biblia unakwenda kanisani, wanajua kweli huyu mtu wa Mungu anaenda wapi? Hey, sasa una simu japokuwa ina Biblia humo ndani, mtu atajua kwamba unaenda kanisani. Mtangaze Bwana katika vitendo. Karibu katika somo la leo. Somo linasema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane nafsi yake. Tulikariri hilo somo au hilo kichwa cha habari tukikariri. 1, 2, twende.
Mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane nafsi.
Turudie yani kwa mtiririko kabisa uliokaa vizuri, ili kichwa cha somo kikae vizuri ndani ya ubongo wetu. 1, 2, twende. Mtu kuwa mwanafunzi wangu ajikane nafsi yake mwenyewe.
akitaka
Hilo ndo somo letu la leo, kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yesu. Ilikuwa ni kauli ya Yesu akiwaambia makutano kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, kinachotakiwa ajikane nini? Nafsi yake. Kuna maneno ambayo yanabeba yanayoendelea katika hilo fungu, hivyo tuyasome sasa katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 9 na lile fungu la 23. Twende hapo. Luka 9 fungu la 23. Msomaji ulisome hilo fungu ili tulione sasa kwamba limebeba ujumbe wa siku ya leo.
Luka 9 fungu lile la 23.
la 23.
Neno linasema, akawaambia wote,
Akawaambia wote,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yeyote akitaka kunifuata, La kwanza ni hilo, ajifanye nini?
na ajikane mwenyewe. Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku,
Ajikane mwenyewe, kisha ajitwike msalaba wake kila Siku, halafu Anifuate.
anifuate.
Hilo ndo fungu kuu katika somo letu la leo, kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu au mtu akitaka anifuate, la kwanza ajikane, halafu baada ya kujikana ajitwike msalaba wake tena kila siku, kisha anifuate. Hiyo ilikuwa kauli ya Yesu akiwaambia makutano, amewafundisha maneno yake ya uzima, amewaangalia kwamba je, hawa kweli wako tayari kunifuata? Hawa wasikilizaji wangu wako tayari kunifuata? Ndipo akawaambia makutano wote kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, linalomtaka alifanye moja, ajikane nafsi yake, ajikane. Akishajikana ajitwike msalaba wake. Afanye nini? Ajitwike msalaba wake tena kila siku. Nataka tuangalie maneno hayo matatu katika somo letu la leo. La kwanza, unajikanaje? Unajikanaje nafsi yako? Unajikanaje? Hilo la kwanza tutaliangalia kwamba mtu anajikanaje nafsi yake. Lakini la pili ambalo tutaliangalia, kisha unajitwika msalaba wako. Msalaba wako ni nini? Unajitwikaje? Baada ya kujikana nafsi, kisha unajitwika msalaba wako. Ina maana kila mmoja ana msalaba wake. Sasa unajitwikaje? La tatu, kila siku. Hayo ni maneno ya Yesu, anatuambia, anakuambia mchana wa leo kwamba kama kweli unahitaji kuwa mwanafunzi wa Yesu, jikane nafsi yako, moja. Pili, jitwike msalaba wako. Tatu, kila siku. Kila siku ujitwishe msalaba wako, halafu umfuate, lakini kwa kujikana nafsi yako. Hayo maneno tunataka tuiangalie katika muktadha wa kiroho. Tuangalie Yesu alikuwa anamaanisha nini. Tunajikanaje? Tunajitwika namna gani huu msalaba tena kila siku? Kabla sijaendelea, nimekuwa na kawaida ya kugawa masomo, mtu ayafuatilie. Hebu kati yetu nione wale ambao kwa bahati nzuri katika mtiririko wa masomo ambayo tumejifunza hapa kupitia mimi kwa kawaida hii ya kugawa masomo, ambaye alishapata hata nakala moja. Hebu nione mkono. Hebu juu kabisa na hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haleluya. Swali linalofuatia hapo, katika nakala hizo ambazo ziko ulizipata mkononi mwako, wangapi nakala hizo ziko nyumbani mwao kwenye library zao, wametunza kama kumbukumbu, wanaendelea kusoma? Nione mikono tena. Haleluya. Oh, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Kwa sababu nimekuwa na kawaida hiyo kwamba unapotoka hapo unatoka na somo lako mkononi ambalo tumejifunza, uendelee kujifunza polepole ili ulielewe kwa mapana hilo somo, kwamba mwalimu wangu alinifundisha kipengele fulani akiwa na maana hii, alimaanisha hivi, alimaanisha hivi. Hivyo kwa kufanya hivyo tunaendelea kuielewa vizuri Biblia, kwa sababu Biblia asilimia kubwa ni mafumbo, imefumbwa bila kuifafanua vizuri, bila mafafanuzi watu yawezekana wasielewe vizuri. Mfano mzuri somo la asubuhi tu hapa la shule Sabato, na bila mafafanuzi mtu anaendelea kuelewa tofauti kabisa na mada lengwa ilivyomaanishwa na Mungu mwenyewe. Yesu mwana wa Mungu alizaliwaje?
Imekuwa mada tata sana katika ulimwengu wa kujifunza. Yesu mwana wa Mungu alizaliwaje? Mungu alimzaa. Unaona? Kwa hiyo hilo ni fumbo. Ni fumbo. Lakini mafafanuzi linapoliweka fumbua fumbo hilo, mtu anaelewa vizuri kwamba kumbe Yesu mwana wa Mungu kwa maana hii. Basi leo ni nakala chache sana. Nakala chache sana. Wale ambao watabahatika kupata basi Mungu atukuzwe. Nakala chache sana kulingana labda na sikuwa na kahela kidogo mfukoni kwa kutosha, lakini kwa nakala hizi chache basi Mungu atukuzwe. Baraka, utakuwa msomaji wangu. Kwa hiyo kupata kwa upendeleo kwa kupata somo. Basi nakala ambazo zimebaki hapa kama nakala 8 tu. Nani azigawe hizi nakala 8? Nakala 8 tu. Basi utakaye bahatika kupata basi. Yule ambaye hatabahatika kupata, kama atakuwa na hamu, ataenda kwa jirani yake huyo aliyepata akaburuze au akalitoe photocopy ilosoma naye apate. Lakini kama utaona inafaa basi kila ambacho tutakuwa tumekisema hapa, kama utakuwa na kalamu yako na daftari lako, utakuwa unaandika yale ambayo tunajifunza mahali hapa. Basi tuendelee. Somo linasema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane nafsi yake. Hicho ndio kichwa cha habari cha somo letu. Katika Injili ya Luka kuna ujumbe mahususi katika maisha yetu ya kiroho. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa maneno haya Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kuna mambo manne hapo nimeyaweka. Nini maana ya kujikana? Pili, kila siku maana yake ni nini? Tatu, nini maana ya kujitwika msalaba? Nne, msalaba ni kitu gani kwa mtu mlengwa? Maneno manne hayo ndio tutayapapasa kuyapitia ili tujue Yesu alikuwa anamaanisha nini katika kauli mbiu yake hiyo, kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu kwanza ajikane, pili ajitwike msalaba, kisha kila siku halafu anifuate. Maneno hayo tuyapitie. Basi msomaji, tuanze sasa na utangulizi kisha na kuendelea. Karibu.
Utangulizi.
Ndio.
Muktadha wa fungu fundishi.
Muktadha wa fungu fundishi.
Kabla ya kuzama katika uchambuzi wa vipengele, ni muhimu kuelewa muktadha.
Ndio. Ni muhimu kuelewa muktadha.
Katika kitabu cha Luka 9 ile fungu la 23, Yesu anazungumza na wanafunzi wake na umati wa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha baada ya kuachana na makutano, akawauliza wanafunzi wake.
Ndio. Akawauliza wanafunzi wake.
Makutano wanasema mimi ni nani?
Siku moja Yesu wakati anafundisha makutano akiwa na wanafunzi wake, anawafundisha neno la Mungu. Baada ya kuachana na wanafunzi wake na makutano, ndipo akawauliza wanafunzi wake akasema nini?
Makutano wanasema mimi ni nani?
Yesu akauliza wanafunzi wake kwamba je, makutano wananisema mimi ni nani? Ehe.
Ndipo alipowafichulia kwa mara ya kwanza kwamba yeye ni Masihi.
Katika baada ya kuwauliza kwamba makutano wananisema mimi ni nani? Baadaye na akawauliza na ninyi mnasema mimi ni nani?
Petro akajibu akasema, wewe ni mwana wa Mungu. Ndipo siku hiyo Yesu alipowafichulia na kuwaambia kwamba yeye ni Masihi, mtio mafuta aliyekuja kuukomboa ulimwengu. Makutano aliwaambia maneno hayo kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu basi ajikane mwenyewe, kisha ajitwike msalaba wake, tena kila siku anifuate. Akawauliza wanafunzi, makutano wananisema mimi ni nani? Ukisoma hiyo sura ya Luka ile sura 9, utakuta makutano, utakuta Yesu anazungumza na makutano pia na wanafunzi wake baada ya makutano, akauliza maswali haya. Basi tuangalie sasa katika mtiririko huu, tujibu tupate majibu ya mambo manne haya ambayo nimeyaweka hapo, kwamba nini maana ya kujikana, nini maana ya kila siku, nini maana ya kujitwika msalaba, na msalaba ni kitu gani? Endelea sasa mwalimu. Atakaye kuwa atakaye
Anasema ndipo alipowafichulia kwa mara ya kwanza kwamba yeye ni Masihi atakayeteswa na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Yeye ni Masihi, ndio Akawaambia wanafunzi wake faragha hapo kwamba mimi ni Masihi ambaye nitateswa na kuuawa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Akawaambia wanafunzi wake. Twende.
Anasema kifungu hiki si cha uhiari wa maadili, bali ni wito wa kimsingi kwa wale wanaotaka kuwa wanafunzi wake katika mwanga wa utume wake wa kujitoa kafara.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Luka 9 fungu la 23.
Ndio.
Hili ni fungu la msingi katika uelewa wa wanafunzi na maisha ya kiroho.
Nirudie hapo kwamba kifungu hiki si uhiari wa maadili. Kifungu hiki cha kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane, kwamba kifungu hiki si cha uhiari. Uhiari wewe mwenyewe tu kwamba nimetaka niwe hivi. Sio kifungu cha uhiari wa maadili, bali ni wito wa kimsingi kwa wale wanaotaka kuwa wanafunzi wake katika mwanga wa utume wake wa kujitoa kafara. Kwa hiyo mwito huu wa fungu hili sio uadili wa kimaadili, sio uhiari, bali ni mwito wa kujitoa kafara. Ni fungu ambalo tunakwenda kuliangalia ili likuguse, ulielewe, uone kwamba mwito wako ni wa namna gani wa kujitoa kafara kwa ajili ya utume. Ndio, twende namba moja.
Namba 1, kujikana mwenyewe.
Tunaiangalia sasa namba moja, nini maana ya kujikana? Namba moja, kujikana mwenyewe.
Kujikana mwenyewe. Uhamisho wa kitovu cha utawala. Anasema uhamisho wa kitovu cha utawala. Kitenzi cha Kiyunani kinachotumika hapa ni aparneomai. Maana yake si tu kukana kwa maneno, bali ni tendo la kukataa kabisa, la kujitenga na mtu au kitu kana kwamba hakuna uhusiano kabisa na kitu hicho. Linapotumika kwa nafsi ya mtu, linamaanisha kukataa haki ya nafsi kuwa kitovu na muamuzi wa mwisho wa maisha yake. Kiteolojia hii ina maana tatu kuu.
Kabla ya kuziangalia hizo maana tatu kuu, anaposema kujikana mwenyewe, narudia maneno haya, ni uhamisho wa kitovu cha utawala. Ni uhamisho wa kitovu cha utawala, kwamba ndani ya nafsi yako nini kinachotawala? Ndani ya nafsi yako ni kitu gani kinachotawala, ili kihamishwe, kiondolewe hapo, ili kije kitu kingine mahali hapo. Ndio maana nasema ni uhamisho wa kitovu cha utawala. Nasema kitenzi cha Kiyunani kinachotumika hapa ni Neomai, ikimaanisha si kitu kukana kwa maneno. Yaani kwamba ukane tu kwa maneno. Anaposema ni kujikana, kwamba unapotaka kuwa mwanafunzi wa Yesu unatakiwa ujikane. Kujikana huko sio kujikana kwa maneno kwamba hapana, sitaki, si maana hiyo. Myunani anapochambua neno kujikana anasema bali ni tendo la kukana kabisa, la kujitenga na mtu au kitu, kana kwamba hakuna uhusiano kabisa na kitu hicho. Kwamba kama ulikuwa na mtu mnapendana, lakini ukaja ukagundua kwamba kila ambacho kilikuwa kinawaunganisha katika safari yenu ya kupendana, unapolinganisha sasa na Yesu Kristo, unagundua ya kwamba kumbe mahusiano hayo yatakufanya usiwe mwanafunzi wa Yesu. Hivyo unatakiwa ukane sasa, ukate mnyororo, ukate ile pingu ambayo ilikuwa imewaunganisha na rafiki yako. Sio kukana kwa maneno kwamba rafiki yangu sikutaki. Ni kukata kabisa ile pingu ambayo ilikuwa imewaunganisha katika urafiki huo, lakini hiyo pingu inakusababisha usimwangalie Yesu na kumruhusu Yesu awe rafiki yako. Kwa hiyo Myunani anapoliangalia hilo neno anasema ni kukata kabisa mahusiano. Alafu anasema linapotumika kwa nafsi ya mtu linamaanisha kukataa haki ya nafsi. Kujikana nafsi ni kukana, ni kukata kabisa, ni kukana ile nafsi yako isikuongoze. Ile nafsi yako inataka nini leo? Unapomwangalia Yesu, Yesu anasema anakuwa kinyume na nafsi yako. Je, nafsi yako inakuambia kwamba umtii Yesu? Kama inakwenda kinyume sasa, kama tulivyojifunza huko nyuma kwamba nafsi inashindana na roho kila siku. Nafsi iko kinyume na roho. Roho inakwambia na kusukuma mtii Yesu, tii mapenzi ya Mungu, lakini nafsi inakuondoa huko, inakwambia la, usitii neno la Mungu. Kwa hiyo ili ujikane hapa, inatakiwa sasa ni kila kitovu ukihamishe, kitovu cha nafsi ukiondoe mahali hapo, na badala yake Yesu aje akalie kiti hicho. Bali ni wito, anasema kifungu hiki ni cha uhiari wa maadili. Linapotumika katika nafsi ya mtu linamaanisha kukataa haki ya nafsi kuwa kitovu na mwamuzi wa mwisho wa maisha yake. Kiteolojia hii ina maana tatu kuu. Tunakwenda sasa kuziangalia maana tatu kuu kuhusiana na neno kujikana mwenyewe. Kiteolojia, twende hapo msomaji sasa. Namba 1 inasemaje?
Ukombozi kutoka utawala wa nafsi.
Namba 1, kujikana nafsi ni ukombozi kutoka utawala wa nafsi. Na nafsi inapokutawala, inapochukua utawala, nafsi inapotawala katika maisha yako, katika mwili wako, katika nafsi inapochukua utawala.
Tangu anguko la mwanadamu, binadamu ana mwelekeo wa kujifanya mwenyewe kuwa Mungu.
Ndiyo, Aha. Toka Adamu aumbwe, toka mwanadamu aumbwe, mwili wake au nafsi yake inatawaliwa na mwelekeo wa kujifanya mwenyewe kuwa Mungu. Haleluya! Wewe hapo nafsi yako inakusukuma na kukuelekeza ujielewe na kujifanya kwamba wewe ni nani? Ni Mungu. Takuja uelewe. Hebu soma fungu hilo, Mwanzo 3 fungu la 5. Mwanzo 3 fungu la 5 linasemaje? Ili tuone kwamba toka Adamu, toka anguko la Adamu, mwanadamu ametawaliwa na nafsi yenye neno wewe Ni Mungu. Soma Mwanzo 3 fungu la 5 linasemaje?
Fungu lile la 5 linasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba.
Shetani anamwambia Hawa ni manong'ono. Sasa anamnong'onezea Hawa alipowaambia kwamba je, Mungu ndivyo alivyosema kwamba matunda yote ya bustanini msile? Lakini Hawa anasema la, amesema matunda yote tule, lakini amesema isipokuwa matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Edeni, matunda hayo ndio Mungu amesema tusile. Ndipo shetani akaanza kunong'ona na kusema, rudia sasa.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Shetani akasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo,
siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama nani?
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, Kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Kama Mungu, Mkijua mema na nani? Na mabaya.
Mabaya.
Toka siku hiyo. Na hicho ndicho kilichomfanya Hawa aanguke alipotamani kuwa kama nani? Kuwa kama nani? Kuwa kama Mungu. Sababu aliposikia kwamba Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtakuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya. Aliposikia maneno hayo Hawa akasema, la, kumbe Mungu ametuficha jambo la maana hivi. Kumbe kuna siri kubwa hivi katika matunda haya. Kumbe tukiala tutakuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya. Ndipo neno hilo likamvuta Hawa na akanyosha mkono wake akachuma matunda ya mti huo waliokatazwa, matunda wa siale, akala. Kusudi lake awe kama nani? Kama Mungu. Hilo limetawala, wazo hilo limetawala katika mawazo ya mwanadamu toka Adamu mpaka hivi leo. Na yawezekana ndani ya moyo wako leo, ndani ya moyo wangu kuna maneno hayo, kuna nia hiyo ya kufanana kama nani? Kama Mungu. Utakubali tu kwamba yawezekana hapo unataka uwe kama Mungu hapo ulipo. Hii vipi? Twende msomaji. Mtakuwa kama Mungu. Ehe, kujikana.
Kujikana ni tendo la kumuondoa
Ni kujikana ni tendo la kumuondoa mimi
mimi kutoka kwenye kiti cha enzi cha moyo.
Aha, kwamba tendo la kujikana ni tendo la kumuondoa mimi kutoka kwenye kiti cha enzi cha nini?
Cha moyo na kumweka Kristo pale.
Cha moyo Na kumweka Kristo pale. Ehe.
Si kujichukia bali ni kujipenda zaidi ya Kristo.
Si kujichukia bali si kujipenda zaidi ya Kristo. Kwa hiyo kujikana, namba moja ambayo tumeiona, kwa vile mwanadamu toka anguko la Adamu pamepandwa ndani ya moyo wake na Ibilisi neno Mungu, kuwa kama Mungu. Leo hapo ulipo unataka uwe kama Mungu kwa kujua mema na nini na mabaya. Na hicho ndio kilichotuangusha, kilichomwangusha mwanadamu, kutaka kujua mema na mabaya. Kabla ya anguko la mwanadamu, mwanadamu alikuwa hajui mabaya, alikuwa anajua mema tu. Lakini alipotaka kujua mema na mabaya ili awe kama Mungu, tayari anguko la mwanadamu likaingia. Sasa mwanadamu anatawaliwa, wewe mwanadamu hapo ulipo unatawaliwa kuwa kama Mungu. Sasa ndani ya nafsi yako kuna mtu anayeitwa mimi. Kuna mtu anayeitwa nani? Mimi. Sema mimi. Kwa sauti kubwa nisikie basi mpaka masikio yangu yazibe. Sema mimi. Mimi. Yaani kwenye nafsi yako kuna mtu anayeitwa mimi. Sasa huyo mimi ni hatari sana. Huyo mimi ni hatari sana katika maisha yako, katika maisha yangu, kila kunapokucha, kila unaolifanya, Kila unaotaka kulifanya, mimi kwanza. Si ni kweli? Wewe angalia tu. Nenda sokoni. Kama wewe ni mzazi, kumbuka kwamba nyumbani kuna watoto wawili watatu. Nunua matunda, leta, gawia watoto, gawia kama ni watoto wagawie. Halafu baada ya kuwagawia, angalia kama mmoja wako kaambie nipe na mimi. Kanafanyaje? Kanarudisha nyuma, yaani kanaficha. Lakini kanaficha hakajui ya kwamba unao uwezo wa kutoa na unao uwezo wa kufanya nini? Wa kuchukua pia. Kanaficha. Kwa nini kanaficha? Wakati umekapa wewe, kanakataa kurudisha kwako kwamba naomba na mimi. Kanafanya nini? Kanaficha. Kwa nini kanaficha? Ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake kuna nani? Kuna nani?
Mimi.
Kuna mimi. Kwa sababu anaona kwamba sasa nikirudishia si nitakoswa? Wenzangu tayari wanacho ambacho tumepewa, wote tumepewa, kama ni ndizi moja moja, wote tumepewa. Lakini mimi tena ananiomba, nikimpa, nikimrudishia nitafanya nini? Nitakoswa. Ina maana mimi inadai kwamba nitakosa, mnyime. Hiyo ndio ilikuwa kiti cha enzi cha kwanza kwa Hawa. Mimi akachukua nafasi ya moyo wake, kiti cha enzi cha moyo wake, akasimama hapo. Mimi utafanana kama Mungu. Kila mmoja sasa anapofikiria hiyo kwamba nitafanikiwa, nitakuwa na hivi na hivi. Hivyo kila maisha, kila siku ya maisha yako, kila unaolifanya, mimi kwanza ndiye anachukua nafasi. Hivyo tunatakiwa sasa hicho kiti cha enzi cha mimi tuking'oe, tumnyang'anye kiti cha enzi mimi, na mahali hapo akae nani? Akae nani? Rudia kipengele hicho, hawajakusikia vizuri msomaji.
Anasema kujikana ni tendo la kumuondoa mimi kutoka kwenye kiti cha enzi cha moyo, na kumweka Kristo pale.
ndio, Na kumweka nani?
Kristo.
Na kumweka nani wa kanisa? Na kumweka Kristo mahali pale. Ina maana badala ya mimi kwanza, anakuwa nani kwanza? Kristo kwanza. Tukiwa watu wa namna hiyo katika maisha yetu, kwamba Kristo kwanza, yaani kila kunapokucha, kila kukipambazuka, unapotoka kitandani kwako tu hivi, Mungu, Mungu, Mungu kwanza, ndipo unaanza na mambo yako. Haya, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfanyakazi, chochote ambacho kitakuja kuwa baraka katika maisha yako, Mungu kwanza. Rudia, kariri neno hilo, Mungu kwanza. Hapo utakuwa umeng'oa kiti cha enzi cha mimi, na mahali hapo atakaa nani? Yesu Kristo. Na anapokaa Yesu Kristo mahali hapo, basi mimi kwanza inaondoka, anakuwa Yesu kwanza. Hiyo ndio maana namba moja kati ya zile tatu ambazo tunakwenda kuziangalia kwamba kujikana nafsi. Leo katika ulimwengu kiti cha enzi hicho kimechukuliwa na mimi. Ndio maana nafsi inashindana na roho. Haya, namba mbili,
Kukataa utamaduni wa kujipenda nafsi.
Kukataa utamaduni wa kujipenda nafsi.
Katika ulimwengu Katika ulimwengu unaolipa nafasi,
Katika ulimwengu unaolipa nafasi neno nafsi,
kujitafutia raha, heshima na utashi,
kujitafutia raha, heshima na utashi,
kujikana ni mapinduzi ya kiroho.
Kujikana linakuwa ni mapinduzi ya nini?
Ya kiroho.
Katika ulimwengu unaolipa nafasi kujitafutia raha, heshima, utashi, kujikana inakuwa ni mapinduzi ya nini? Ya kiroho. Watu leo ukiangalia katika maisha yao wanapenda kujipatia raha katika maisha yao, kujipatia raha, heshima na utashi. Katika ulimwengu wa mambo hayo, mtu ambaye anataka afanye mapinduzi, basi anakuwa kujikana linakuwa ni mapinduzi ya kiroho. Ni kusema
Ni kusema si maisha yangu tena, bali ni yake.
Si maisha yangu tena bali ni yake. Yaani nani? Kristo. Kwa hiyo Kristo anapochukua nafasi katika maisha yetu ya kila siku, analeta mapinduzi katika kiti cha enzi cha mimi ambaye ni nafsi. Kwa kumbe kujikana ni kufanya mapinduzi katika nafsi yako, ni kufanya mapinduzi katika nafsi yako, mahali ambapo ulitaka uwe ni wewe tu, kila unalifanya wewe, kila unalifanya mimi, kila unalifanya mimi. Siku moja bwana mmoja alikuwa anasimulia katika familia moja, baba na mama walikuwa hawajazaa mtoto, ndio wameoana, wametengeneza familia yao hapo. Siku moja wakachinja kuku. Walipochinja kuku, baada mama sasa akamnyonyoa, akamkatakata, akamweka mafigani pale, akaanza kumtokosa. Amepika mpaka amewivu kabisa, akamuunga vizuri. Si mnajua tena kuku anavyonukia. Si ni kweli? Ananukia vizuri, si ni kweli? Hapo usiposema ni kweli. Ananukia. Basi amemwandaa vizuri. Baadaye ameipua, ameweka hapo. Sasa jioni aandae kama ni wali, kama ni ugali, basi kitoweo kiko tayari. Hasa likaja wazo kwamba nifanyeje? Nisubiri tu mpaka jioni, na mimi ndio mpishi. Je, nikitoa hata finyango moja, hata kale kapaja kamoja nikaonja, sitapendeza? Tayari kiti cha enzi cha nani? Mimi kikaanza kufanya kazi. Mimi anasema siuonje, eti hata kabla sasa ya muda mwafaka wa wote mle. Ikaja nafsi mimi ikasema siuonjepo. Si ni kweli akina mama wako mnafanya hivyo? Si ni kweli? Sio kama mnaonja hata kabla ya wengine hatujala. Hiyo ni nafsi ya mimi. Yule mama akasema, akakubaliana, akasema ni ndio. Akachukua kapaja kamoja akakaweka vizuri, akachukua ndoo akaweka ndani ya ndoo, akamwambia mume wake, mume wangu, naam, ngoja niteremke kisimani nikateke maji. Ah, ukateke maji ndio. Haya. Basi akachukua kinyango lake akaweka kwenye ndoo, akateremka akaenda wapi? Kisimani. Ili akale akiwa wapi? Mume wake asema nini? Asimuone. Baadaye alipo, si mnajua safari moja huanzisha nyingine. Siku na kamsemo wako. Alipokwenda kutafuna kale kapaja, akateka maji akarudi, roho tena mimi, ile nafsi mimi nikamwambia si unipe tena. Si unipe tena. Akaenda tena akafungua sufuria lake au chungu chake akachukua tena. Kumbe wakati ameenda kisimani, mume wake akaenda jikoni, akakuta sufuria liko tayari, kama chungu liko tayari, akafunua, akaona Au kitoweo kinamwita kwamba niko tayari kutafunwa. Yule mume naye akasema si ameenda, mke wangu ameenda kisimani. Mpaka anachukua ka muda ni ka mwendo. Naye akachukua kapaja akalipobaki. Alipochukua akajiuliza, niende wapi sasa? Yawezekana akanikutiliza mke wangu. Akasema ngoja niende, kuna kauzio fulani, Akaenda chemba fulani, akaenda akajificha kwamba hata akija asimuone. Akaenda akajificha huko, akaanza kufanya nini? Kutafuna. Mke wake sasa amefika, ile mimi nasema safari moja uanzisha nyingine, si unipe tena. Akaenda tena kwenye chumba akachukua, akamwangalia mume wake, hamuoni. Huku na huku hamuoni. Akasema inawezekana ametoa kidogo, labda ameenda kwa majirani na hivi na hivi. Akasema sasa anaweza akanikutiliza, nifanyeje? Kwanza niende chemba ili nikale vizuri, hata akija asinione. Akaelekea chemba ambako mume wake yupo. Alipoenda yani kule kuvinjari tu hivi uso kwa uso na nani? Na mume wake ameshikilia nini? Paja mkononi. Na huyu mke naye ameshikilia nini? Paja mkononi. Unajua kilichotokea ni nini? Mume wake akasemaje? Alipomwona mke wake ameshikilia paja na yeye analo ameshikilia, anamwambia, "Yo, na mwanjuri lako." Basi kama si mnanipata vizuri? Yo, na mwanjuri lako. Sasa hapo wote sasa wakaanza kucheka na kucheka na kucheka. Nini ambacho kimefanya kazi hapo? Kiti cha enzi cha mimi amechukua nini? Nafasi. Hicho ndicho kinachotesa wanadamu katika ulimwengu wote. Neno mimi ndio kinachukua nafasi. Ndio maana utajikuta hata katika ndani ya kanisa la Mungu, watu wa Mungu, hata matoleo hatutoi. Kwa sababu gani? Kiti cha enzi kimetawaliwa na nani? Mimi kwanza. Kwa kumbe kujikana nafsi ni mapinduzi, ni mapinduzi ya kiroho, kumtoa nafsi mimi mahali hapo, na mahali hapo akae nani? Yesu kwanza. Sema Yesu kwanza. Hayo ni mapinduzi ambayo yanachukua nafasi kwa neno kujikana nafsi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane nafsi yake kwanza, ajikane. Alikuwa anamaanisha hicho kwamba ili uwe mwanafunzi mzuri wa Yesu, yule mimi afe. Yesu anapokuambia mwanangu njoo, utaitika mara moja, mimi hapa. Mwanangu peleka injili mara fulani, mimi hapa Bwana nakwenda. Lakini kama nafsi bado mimi yupo, Yesu anaposema mwanangu njoo, utasema nije, subiri kwanza nimalizie mambo fulani fulani. Leo ninapokuwa nakuja, nimefika tu jirani hapa, nikakutana na bwana mmoja. Alikuwa ni mshiriki wetu, sababu tulimbatiza hapa. Nilipokutana naye ana katoto kake, anakwenda center pale kwa sababu yana. Baadaye nikamwambia, bwana, sikuoni siku nyingi bwana, uko wapi? Ananiambia, najua bwana, kwa kweli ulimwengu umenipiga, nilikuwa na mashindano makubwa sana, lakini angalau sasa hivi mashindano hayo nakwenda kuyamaliza. Yaani nilikuwa nimehangaika sana. Imebidi sasa kila ambacho kilikuwa kinanisumbua imenilazimu niende kwa wakubwa kwanza huko, kwa wazazi wangu, kwa mababu zangu huko, ili nikayamalize hayo. Nikishayamaliza hayo, kwa vile nimeyamaliza, sasa niko huru, ninaweza sasa hata kuja kanisani. Oh, nasema umeyamaliza? Nimeyamaliza. Wazazi wangu huko, mababu zangu wamenifanyia mambo yameisha. Sasa kwa sababu kabla nisingeliyamaliza hata pale kanisani ningelikuja, yaani hata mngelinishangaa, ningeliweza kufanya hata vituko ndani ya kanisa.
Kwa sababu ya mambo hayo yalikuwa yamenishika, lakini nimekwenda kwa mkurugenzi wangu huko kwa mbabu, wameyamaliza, sasa niko huru. Nitakuja sasa Yesu anipokee tena. Nikasema kumbe umeyamaliza. Nimeyamaliza. Sasa kwa vile nimeyamaliza nakuja kwa Yesu sasa. Nikasema ama kweli watu bado hatujamjua nani? Hatujamjua Mungu na ukombozi wake. Eti amekwenda kufanywa mambo ya kimila na desturi za mababu ili mwili wake ufunguke awe huru, ndipo aje kwa nani? Ndipo aje kwa Yesu. Alikuwa sahihi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mimi kwanza bado wanafanya kazi kwenye kiti cha enzi. Mimi kwanza. Yaani mahali hapo palipo na mimi kwanza, hicho ni kiti cha enzi cha shetani. Kwa sababu nafsi kiongozi wake mkuu ni Ibilisi. Mashindano yanapokuja ndani ya moyo wako, nafsi inapokuondoa na kukusukuma katika mwito wa Yesu, katika mwito wa Yesu unapoondolewa na nafsi yako, jua ya kwamba kiti cha enzi hicho cha mimi kimetawaliwa na Ibilisi mahali hapo. Kwa hiyo kujikana ni kufanya mapinduzi ili kuondoa kitovu hicho, kumleta Kristo mahali hapo. Kwa hiyo kujikana nafsi ni kufanya mapinduzi. Haleluya. Ni kufanya mapinduzi. Haya. Namba 2 ulisoma, namba 3 ya Kirumi,
Mwelekeo mpya wa mapenzi.
Mwelekeo mpya wa mapenzi. Yaani unapofanya mapinduzi unakaribisha mwelekeo mpya wa mapenzi. Mapenzi gani? Twende.
Inamaanisha kukabidhi mapenzi yako kwa Mungu.
Aha, inamaanisha kukabidhi mapenzi yako kwa nani? Kwa Mungu.
Si tena mapenzi yako yatimizwe, bali mapenzi yako yatimizwe. Ee Mungu.
Anasema inamaanisha si tena mapenzi yako yatimizwe, yani wewe, bali inakuwa mapenzi yako yatimizwe, ee Mungu. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo mapenzi yako kila siku yanatimizwa, kila unalolifanya mapenzi yako yatimizwe. Unapofanya mapinduzi unaleta, inakuwa mapenzi yako yatimizwe, nani? Mungu. Kila siku, kila lolote unalolifanya, mapenzi yako yatimizwe, Baba. Kila unalolifanya, mapenzi yako yatimizwe, Mungu. Unawasha bodaboda yako kabla hujaanza gia ya kwanza, mapenzi yako yatimizwe, nani? Mungu. Kila unaolipata namba 1, mapenzi yako yatimizwe, nani? Mungu. Lakini bila kumkaribisha Kristo mahali hapo kwenye kiti hicho cha enzi cha mimi, itakuwa kila unaolifanya mapenzi yangu yatimizwe. Yaani bila mimi katika mtaa huu ni nani mwingine? Katika kijiwe chetu cha bodaboda, katika kijiwe chetu cha bajaji, bila mimi hapo nani mwingine? Yaani kwamba unataka, yani nafsi yako ndio kila kitu. Yaani kila kitu ni wewe. Ndio maana nafsi inapochukua nafasi leo katika mataifa mbalimbali, katika watawala mbalimbali ambao hawajasalenda, hawajamkaribisha Kristo kufanya mapinduzi katika nafsi zao, unashuhudia watu nafasi wanapojilimbikizia, watu wanakuwa mamimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi, hawajafanya mapinduzi. Kwa hiyo namba 3 katika kujifanya, katika muktadha wa Myunani anapomaanisha neno kujikana, tumesoma vipengele vitatu hivyo. Haya, tunahama katika mchakato wa kujikana nafsi. Katika vipengele ambavyo tumevipitia, bila shaka utakuwa umepata kitu.
Kwa hiyo toka Adamu, neno utafanana na Mungu kwa kujua mema na mabaya, hilo ndio linatutafuna mpaka hivi leo. Watu wanataka umaarufu, watu wanataka raha, watu wanataka mimi, watu kila kitu, kila kitu, mahali popote wanataka wafanane na Mungu. Nafasi ya Mungu unaitaka wewe. Ilimwangusha Hawa. Leo tunaishi katika ulimwengu wa kuasi kwa sababu ya kauli hiyo ya shetani ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huu mtafanana na Mungu. Hilo ndio linalotutafuna mpaka hivi leo. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye mapinduzi ya kweli, fanye mapinduzi ya kweli, Kristo aje akae kwenye kiti hicho cha enzi. Tujikane nafsi. Namba mbili, kila siku Yesu alisema ukitaka kuwa mwanafunzi wangu jikane, halafu kisha jikane, ujitwike msalaba, lakini kila siku. Tunaiangalia sasa kila siku. Kila siku inakuwaje? Inamaanisha nini? Twende.
Mtiririko wa mchakato wa kufa. Kipengele hiki cha wakati kila siku kinabadili dhana ya msalaba kutoka kuwa tukio la mara moja hadi kuwa njia ya maisha.
Aha. Hapa kuna mtiririko kwamba kila siku ni mtiririko wa mchakato wa kufa. Yaani kila siku inakuwa ni mtiririko wa kufa namna gani? Kila ni mtiririko, ni mchakato wa mtiririko wa kufa kila siku. Ndio maana anasema unifuate kila siku, jitwike msalaba wako unifuate kila siku. Kwa kila siku ni mtiririko wa mchakato wa kufa. Kipengele hiki twende, kipengele hiki cha wakati, sababu wanaposema kila siku ni wakati, kila siku ni wakati. Kwa hiyo kipengele hiki cha wakati, yani kila siku, kinabadili dhana ya msalaba kutoka kuwa tukio la mara moja hadi kuwa njia ya maisha. Yaani kujitwika msalaba wako inakuwa ni tukio la kufa kila siku na kumfuata Kristo katika maisha yako yote. Sio ujitwike leo, kesho unaushusha. Tutauangalia hata msalaba. Msalaba ni nini ambao tunajitwika, halafu kila siku tunamfuata kila siku katika maisha yako yote. Twende hapa.
Hapa ndipo mtiririko wa kiroho unapodhihirisha waziwazi.
Ndio.
Kujikana si tendo la wakati mmoja la wokovu, kama kuzaliwa mara ya pili, bali ni utaratibu wa kila siku wa kuufanya uamuzi huo uwe halisi katika maamuzi madogo madogo.
Ndio. Aha, moja.
Kifo cha polepole.
Kifo cha polepole, namba moja hiyo katika kila siku. Katika neno kila siku, namba moja ya Kirumi ni kifo cha polepole. Kifo cha polepole cha namna gani?
Kama vile mbegu inavyohitaji kufa kila siku ndani ya udongo ili kuzaa, ndivyo roho inavyohitaji kufa kwa ubinafsi kila siku ili kuzaa matunda ya Roho.
Ndio. Ni Aha, kumbe kama vile mbegu inavyohitaji kufa kila siku ndani ya udongo ili izae, ndivyo roho inavyohitaji kufa kwa ubinafsi kila siku ili kuzaa matunda ya Roho. Kwa kumbe, ili uzae matunda ya Roho unatakiwa ufe kila siku. Hapa inafananishwa na mbegu. Mbegu unapoipanda ndani ya udongo lazima ioze, ife. Kila siku inaendelea kuoza, kuoza, kuoza ili kizaliwe kitu kingine. Baada ya mbegu kuoza, kinazaliwa kitu kingine, kinachipuka. Baada ya kuchipuka, kinakwenda kuweka masuke na kadhalika mbegu. Baadaye mbegu inazaa matunda. Hivyo na roho inayokufa kila siku, roho yako inapofanya mapinduzi, nafsi inapokufa, unatakiwa sasa ufe kila siku. Yaani lolote ambalo linachukua maisha yako, lolote linalokutenga na Kristo, Unatakiwa ulifishe kila siku, ufe kila siku, uwe kama mbegu. Mbegu inapooza ndani ya udongo, ndipo matokeo ya kuzaa matunda. Na sisi tunapokuwa kufa kila siku, nafsi tunapoifisha kila siku, ndipo matokeo ya kuzaa matunda ya Roho. Twende.
Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana,
na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Hili ni fungu la Warumi sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 fungu la 17. Hebu lisome.
Wagalatia 5 fungu la 17. Neno linasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ndio. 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 Unaona, roho inashindana na mwili na mwili unashindana na nini? Na roho. Kwa maana hiyo hamwezi kuyafanya yale mnayotaka mpaka ufanye mapinduzi, mpaka kiti cha enzi kikaliwe na Kristo, ndipo utayafanya yale unayotaka sasa, ambayo yanamfurahisha Kristo. Lakini kama haujafanya mapinduzi yoyote, lolote unalotaka kulifanya ambayo ni mapenzi ya Mungu, hutalifanya, hutafanikiwa mpaka ufanye mapinduzi ya kiroho. Namba 2.
Namba 2. Ushindi wa neema.
Unatakiwa ushindi wa neema.
Kila siku, ni kukiri kwamba hatuwezi kujikana kwa nguvu zetu wenyewe mara moja
Yaani kila siku ni kukiri kwamba hatuwezi kujikana kwa nguvu zetu wenyewe mara moja na kudumu.
na kudumu. Tunahitaji neema ya Mungu kila asubuhi kuchapo.
Tunahitaji neema ya Mungu kila asubuhi kukacho, kuchapo. Ni mwendo si mwisho.
Mwendo si mwisho.
Kwa kujikana nafsi kila siku ni mtiririko katika maisha yetu yote, ili Kristo tumzalie matunda ya Roho. Kujikana nafsi kila siku ili ujitwike msalaba wako, ili umwendee Kristo, ili uwe mwanafunzi kweli kweli. Unatakiwa ufanye mambo kama hayo ambayo nimeyaweka hapo. Twende namba 3 ambayo sasa tutamalizia nayo kutokana na muda wetu umekwenda sana. Twende namba 3, kujitwika msalaba wako. Kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi ajikane kisha ajitwike msalaba wake. Unajitwikaje msalaba? Huo msalaba ni nini? Tumalizie na hilo, japokuwa lingine litakuwa limebaki. Twende.
Dhana ya kujitoa kafara kwa hiari. Hapa ndipo tunapoingia katika dhana ya msingi.
Aha, dhana ya kujitoa kafara kwa hiari. Hapa ndipo tunapoingia katika dhana ya msingi. Twende.
Katika ulimwengu wa Kirumi,
Katika ulimwengu wa Kirumi,
msalaba ulikuwa chombo cha adhabu ya kifo.
msalaba ulikuwa ni nini? Ni chombo cha adhabu ya kifo.
Mtu aliyejitwika msalaba wake,
Mtu aliyejitwika msalaba wake
alikuwa akienda kwenye kifo chake, kwenda kwenye kifo chake mwenyewe.
alikuwa anakwenda kwenye kifo chake mwenyewe.
Kwa hiyo kujitwika msalaba si kubeba mzigo mzito
Kwa hiyo kujitwika msalaba si kujitwika msalaba mzito
kama vile ugonjwa au shida.
kama vile ugonjwa au shida fulani.
Hizi ni sehemu ya maisha ya wanadamu wote.
Haya magonjwa au shida mbalimbali katika maisha yetu, hizi ni sehemu ya maisha ya wanadamu wote. Kwa hiyo unapoambiwa kujitwika msalaba, yawezekana ukasema kwamba nilikuwa mgonjwa sana wiki hii, nilikuwa nimejitwika msalaba wangu. Labda kwamba nina shida kabisa katika familia yangu, yaani watoto wanalala njaa, na hivi nafanya hiki hakiendi, nina msalaba mzito sana. Si kuna kauli hii kama hizo katika maisha ya wanadamu kwamba msalaba wangu ni mzito sana, kwa maana akimaanisha msalaba aliyousema Yesu. Hapana, hizi shida na magonjwa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku.
Lakini kujitwika msalaba, ule msalaba aliyoumaanisha Yesu. Namba moja.
Kukubali kifo cha nafsi.
Namba moja hiyo inarudiwa. Ni kukubali kifo cha nini?
Cha nafsi.
Huo ni msalaba mzito mno. Kuiondoa nafsi mahali pake na mahali pake aje Yesu akae hapo. Huo ni msalaba mzito mno. Ni mtihani mgumu mno, kwa sababu pale ambapo nafsi yako inahitaji uifanyie, mimi kwanza ife na mahali hapo Yesu aje, ni msalaba mzito mno. Mfano mzuri tu katika maisha yetu ya kila siku ya uchamungu hapa. Jamani, leo mchana mrudi kama tulivyo, tuna masomo mazuri, kuna mambo mazuri ya kanisa ambayo natakiwa uyasikie ili tukubaliane au tuyafanye na kadhalika. Kuna mafundisho mazuri mno. Kama tulivyo hivi asubuhi, turudi hivi hivi. Unasikia jioni wanarudi nusu ya waliokuja asubuhi. Nusu imekwenda wapi? Mimi bado yuko mahali pale. Mtu ameenda kwenye mpira, mtu ameenda sokoni, au niende leo kuna mnada pale pale Shamaliwa, niende hapo nikaangalie kitu fulani fulani hivi. Tayari hapo nafsi na kuambia na kusukuma inashindana na roho, nafsi inashindana na roho, nenda mahala fulani leo, nenda ukafanye ukamwone rafiki yako mahala fulani hivi na kadhalika. Oh, kwa vile wameniona asubuhi, si leo nimefanya ibada imetosha, tena asubuhi na jioni? Hapana, nenda huko, yatosha asubuhi. Si Mungu alikuona hata hivyo, nenda huko ukamwone rafiki yako. Nafsi inakusuta, nafsi inakuongoza. Kwa hiyo hujafanya mapinduzi hapo. Huo ni msalaba mzito mno. Kufanya nini? Kuondoa, kujitwika msalaba ni dhana ya kujitoa kafara kwa hiari. Ya kwamba kukubali kifo cha nafsi. Twende.
Ni kukubali kwamba njia pekee ya kumpata Kristo ni kwa njia ya kifo cha ule utu wetu wa zamani.
Aha, kumbe ni kukubali ufe ule utu wako wa zamani, ufe
unaomwasi Mungu.
Unaomwasi nani? Mungu. Hapo ndipo, huko ndio kujitwika msalaba, ule utu wako wa zamani, yale ambayo ulikuwa unayopenda katika kabla hujamkubali Yesu, yale ulikuwa unayaishi uyaache, umpende Yesu. Yesu mkaribishe katika moyo wako. Yesu awe ndio kiongozi wako. Yesu anapokuambia fanya hiki mwanangu, unafanya. Leo siku ya fanya, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Huyo Yesu anakuambia hivyo, na wewe unaitikia, Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Kila siku ya sabato utamuona huyo ni mcha Mungu. Utu wake wa zamani ameufisha, umekufa. Kila siku ya sabato utamuona. Kila unaolifanya, mnaolisema kama kanisa utamuona. Leo Ijumaa, majina yafuatayo mtakuja kufanya usafi fulani fulani na fulani, lakini siku ya Ijumaa inafika huwaoni. Hao utu wa zamani bado huu hai. Lakini kama utu wao wa zamani umekufa, Ijumaa atashindana na masaa. Oh, tuliambiwa saa ngapi? Saa 9. Oh, anaangalia, oh, saa karibu nichelewe, anakuja anakimbia. Anafika, jembe liko wapi? Hili hapa. Mfagio uko wapi? Huu hapa. Anafanya usafi, anafanya usafi, kwa sababu tayari utu wake wa zamani amefanya nini? Ameufisha. Huko ndio kujikana nafsi, kujitwika msalaba wako, kisha umfuate Yesu kila siku. Ehe, twende.
Anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi.
Hilo ni fungu linasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Ehe.
Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu,
Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu
kama walio hai baada ya kufa,
kama walio hai baada ya kufanya nini? Ya kufa. Yaani unapoufisha utu wako wa kale, unatakiwa sasa uwe hai katika Yesu Kristo. Haleluya.
Unapokuwa hai baada ya kufa, hapo ndipo tutayatimiza mapenzi ya Mungu wetu. Hilo ni fungu ambalo ni kitabu gani?
Kitabu cha Warumi 6 na lile fungu la 13.
Aha, Warumi 6 fungu la ngapi?
13.
Aha, hilo ni fungu la Warumi 6 fungu la 13. Kwa hiyo tunatakiwa tufe kila siku, tufe kila siku. Muda wetu umekwenda, tuishie hapo. Kwa vile unalo somo, utaendelea sasa kumalizia kwenye hitimisho hapo, utaendelea kulipitia ili ulikamilisha somo lako vizuri. Lakini kwa haya ambayo tumejifunza, Yesu anasema leo ndani ya moyo wako, anasema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, basi neno la kwanza ajikane. Baada ya kujikana, ajitwike msalaba wake, kisha kila siku anifuate. Huo ndio mwito wa Yesu. Kama unataka kuwa mwanafunzi wake, jikane, fanya mapinduzi katika nafsi yako. Kiti cha enzi cha mimi akae hapo Kristo. Hapo ndipo tutamzalia Yesu matunda ya Roho yanayopatikana katika Wagalatia 5 fungu la 22. Hapo baada ya kufanya mapinduzi tutamzalia Yesu matunda ya Roho. Lakini kama hatujafanya mapinduzi, kama hatutakufa kila siku, ule utu wetu wa kale kama utaendelea kuwepo katika maisha yetu ya kila siku, wachungaji wataimba sana, wazee wa kanisa watasema mno, walimu watafundisha mno, lakini tutabaki wale wale, tutabaki wakavu wale wale kama milima ya Gilboa. Mpaka mnashangaa walimu kwamba mnafundisha mafundisho kila siku, neno la Mungu linasema, mbona watu ni wale wale, watu hawabadiliki? Kumbe ni watu ambao hawajafanya nini? Hawajafa, hawajafanya mapinduzi katika nafsi zao. Kila kiti cha enzi cha mimi cha kufanana na Mungu kwa kujua mema na mabaya hakijafa, hakijaondolewa na mahali pale akae Yesu, ili Yesu atuamuru ya kufanya na sisi tuwe watii, kwa sababu tumekufa, utu wetu wa kale umekufa, tumekuwa hai katika Kristo. Hapo ndipo tutakuwa wanafunzi kweli kweli. Kwa machache haya, wangapi nione mikono yao ambao wanasema baada ya maneno haya Yesu ameyasikia, ameyasema masikioni mwangu maneno haya, nimesikia neno alilolisema katika ile Luka 9 fungu la 23 ambayo tumelisoma kwamba mtu akiwa akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane. Nimejikana kuanzia leo, nimejikana kuanzia leo, nitajitwika msalaba wangu. Msalaba nimejifunza ni kumruhusu Roho achukue nafasi mahali ambapo mimi nipo, achukue, niaache yale ambayo ya upendezao moyo wangu, niaache ili Yesu awe wa kwanza katika maisha yangu ya uchamungu. Kuanzia leo nimekuwa mfu katika maisha ya kale, niwe hai katika Kristo. Nione mikono ya watu wa namna hiyo. Oh, haleluya! Yesu amewaona. Lakini kuna neno ambalo limesemwa, si kwa mapenzi yetu, bali kwa neema, kwamba tunapomruhusu Roho Mtakatifu neema yake itawale maisha yetu. Mapinduzi hayo hatutayafanya kwa nguvu zetu sisi wenyewe, bali ni neema ya Kristo itawale katika maisha yetu. Hapo ndipo Yesu atazaa matunda katika maisha yetu. Basi Mungu ayagonge, ayaweke muhuri maneno haya ndani ya moyo wako, yawe msaada ya kuongoza katika maisha yako sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.